Jaribu huwa haliji wakati umeshiba. Jaribu linakuja wakati una njaa. Jaribu huwa haliji wakati unacho kile unachokihitaji. Shetani anajisogeza karibu kukujaribu wakati ule ambako uko na uhitaji wa jambo fulani. Unapokuwa na shida ya jambo fulani, hapo ndipo mahali inabidi uwe makini zaidi, kwa sababu shetani atakusogelea, shetani atakuletea majaribu, na akiwa na uhakika, anakuja kwa nguvu na uhakika, kwa sababu anajua njaa unayo. Kama kuna wakati ambapo shetani alikuwa karibu sana na Yesu, ni kipindi ambacho Yesu alikuwa amejaa upako.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nataka nizungumzie kipengele kinachosema kipindi ambacho shetani alikuwa karibu sana na Yesu. Shetani si ni mbaya? Eti jamani, shetani si ni mbaya kwa sisi watakatifu? Shetani hatufai, si ndio? Lakini kuna kipindi ambacho shetani na Yesu walikaa pamoja, wakaanza kuongea. Tena sio tu kuongea ya kufukuzana, kuongea kabisa ya discussion. Sasa nataka nikuonyeshe kipindi ambacho shetani huwa anakuja karibu sana na wewe kuongea na wewe. Nataka nikuonyeshe kipindi ambacho shetani huwa anakuja kwa karibu sana kuleta ajenda zake, mawazo yake, mikakati yake. Kipindi ambacho shetani huwa anakusogelea ili kukushawishi utekeleze mikakati yake. Na hapa ni mfano wa Yesu mwenyewe, kipindi ambacho shetani alikuwa karibu sana na Yesu. Kama kuna wakati ambapo shetani alikuwa karibu sana na Yesu, ni kipindi ambacho Yesu alikuwa amejaa upako. Kama kuna kipindi ambacho shetani alikuwa karibu sana na Yesu, ni kipindi ambacho alikuwa amejaa upako. Kama kuna kipindi ambacho shetani huwasogelea sana watumishi wa Mungu, ni kipindi ambacho tunakuwa kwenye upako. Kipindi ambacho tumefunga, tumeomba, tuko katika uwepo wa kimungu kabisa. Tumejidhiki. Umejitenga kabisa, umezikusanya nguvu za Mungu zote. You are uko full anointed. Unasimama kuhubiri na unahubiri kwa nguvu ambazo ni nguvu za kimungu zisizo za kawaida. Full anointed. Ukitoka hapo, mtu katoka kulisikia neno kabisa, mtu katoka kuona uwepo wa Mungu, mtu katoka kuona pepo zilivyokuwa zinaangushwa kwa nguvu na upako ambao ulikuwa nao. Ukitoka hapo unasema kwa kweli shetani hapa ananiogopa, amekaa mbali. Ukitoka nje hapo unatongozwa. Yaani mtu kaona kabisa Mungu ambavyo alikuwa anatembea hapa, nguvu ya Mungu ilivyokuwa inatembea. Lakini nakwambia ukifika hapo unakutana na mtu anaanza kukutongoza. Unakutana na mtu anaanza kukuletea habari za kukuingiza kwenye korongo, wakati ndio kipindi umejaa, yani uwepo ulionao itakiwa mtu akae mbali. Hapo ndio mahali ambako dhambi inakusogelea kwa ukaribu sana. Mbona ambapo shetani anakusogelea kwa ukaribu sana. Tutasoma mambo kama 6-7 hivi ambayo ndio tutamaliza nayo leo. Yote yanatoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4.
Mstari wa kwanza hadi wa 13. Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 13. Tutakuwa tunaenda taratibu huko na kupa namba. Mstari wa kwanza maandiko yanasema, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Amejaa nini? Alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Jambo la kwanza nataka uandike. Yesu alijaribiwa zaidi kipindi ambacho alikuwa amejaa Roho akiwa ametoka kwenye mfungo wa siku 40. Yesu alijaribiwa zaidi kipindi ambacho alikuwa amejaa Roho akiwa ametoka kwenye mfungo wa siku 40. Kwa hiyo unapokuwa umeingia kwenye mambo ya rohoni, hapo ndiko unatakiwa uwe makini zaidi. Majaribu ya Mkristo yanakuwa makubwa zaidi kadri anavyomsogelea Kristo. Kadri unavyozidi kuwa na upako ndivyo ambavyo unamuattract shetani kukufuatilia kila unapoenda. Upako ukiisha tu, nguvu za Mungu zikiisha tu, kwa shetani wewe kopo. Kwa shetani wewe kopo. Hana haja na wewe. Anaendelea na shughuli zake. Lakini shetani yuko very beneti na watu ambao wamejaa Roho. Shetani yuko very beneti na watu ambao wanamtafuta Mungu sincerely, kwa ukweli. Hapa tunamuona Yesu, maandiko anasema Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Kwanza alikuwa Yesu. Shetani hakuogopa kwamba hapa namfesi Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa amejaa Roho. Shetani hakuogopa kwamba Yesu hapa amejaa Roho, nikae mbali. Yesu alikuwa anaongozwa na Roho. Kwanza amejaa Roho, lakini hata tembea yake, hatua zake zilikuwa zinaongozwa na Roho. Shetani hakuogopa kwamba anayemuongoza Yesu hapa ni Roho. Nne, Yesu alikuwa ametoka kwenye mfungo na shetani hakuogopa mfungo wa siku 40. Mstari wa pili na watatu, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Tatu, mstari wa tatu, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Haya ni mazungumzo. Shetani hapa anaongea. Anaongea na nani? Na mtu aliyejaa upako. Sisi tuko kwenye tatu kavu. Yesu hakutoka tatu kavu. Yesu alitoka siku 40 kavu. Mstari wa pili hapo unasema, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Jaribu huwa haliji wakati umeshiba. Jaribu linakuja wakati una njaa. Jaribu huwa haliji wakati unacho kile unachokihitaji. Shetani anajisogeza karibu kukujaribu wakati ule ambako uko na uhitaji wa jambo fulani. Unapokuwa na shida ya jambo fulani, hapo ndipo mahali inabidi uwe makini zaidi, kwa sababu shetani atakusogelea, shetani atakuletea majaribu, na akiwa na uhakika, anakuja kwa nguvu na uhakika, kwa sababu anajua njaa unayo. Shetani hawezi kumwambia Yesu sasa hivi, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, nikuletee viatu. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, nikuletee nguo. At this time Yesu hahitaji nguo. Kwa wakati huo Yesu hahitaji viatu. Kwa wakati huo maandiko yanasema Yesu ana njaa. Yesu ana njaa kwa siku 40 hajala.
Alafu shetani anakuja anamwambia, bana, najua una njaa, sasa kuna nani hapa, kuna jiwe hili. Libadilishe hili jiwe liwe mkate ule. Wewe maana mkate wenyewe sio kwamba wanakula yeye na shetani. Wala mkate wenyewe ilikuwa sio kwamba shetani na ndo anataka ule. Yaani mkate wenyewe anatakiwa ale huyo mwenye njaa. Shetani anajaribu kumletea option ya kumtoa kwenye njaa. Wakati ambako una uhitaji fulani, hapo ndiko shetani huja kujaribu kukuletea solution za kutaka utoke. Wewe unataka kuolewa? Wewe unataka mume? Hivi. Wewe unataka mtoto? Sio umeshindikana. Na bado nani kakuombea hujapata mimba, nani kakuombea hujapata ujauzito, nani kakuombea hujapata ujauzito? Nani? Hivi hapo. Angalia wenzako anaenda Bagamoyo kidogo mpaka kashapata. Sio ushangaa nini? Hii Mungu mwenyewe anaelewa hii. Si umetoka kanisani? Ushamwomba Mungu, Mungu kashaelewa hii. Anaweza akatumia njia yote. Na moja wapo njia hii Kalumanzila. Hii wapo. Halafu kweli unaangalia mikono ambayo watumishi washakuwekea, vijiwe vya maombi ambavyo ushavikanyaga, mafuta ushakanyaga, maji ushakunywa, sijui nini ushapewa, udongo wa Elia ushapewa. Umebakiza nini? Umebakiza nini? Sabuni ushapata, ushaogea sana. Wapi? Mwisho unaona kweli bwana, ngoja nijaribu. Shetani atakujia wakati ule unao uhitaji sana. Kwa kipindi una njaa, be very careful. Kipindi una uhitaji, uwe makini sana, maanake ujue mtu wa kwanza kutoa provision hata kwa Mungu. Mshauri wa kwanza wa kukuelekeza kwenye kupokea majibu ya uhitaji wako hata kuwa Mungu, atakuwa shetani. Alafu Mungu atakuwa anasubiria umshinde shetani kwanza ili aingilie kati akutoe pale. Lakini ukiwa hauko makini, maana yake ni kwamba utakwenda na upepo wa shetani, kwa sababu katika provision, katika kuleta majibu, wa kwanza ambaye huwa analeta majibu huwa ni shetani, ingawa analeta majibu feki, lakini ni wa kwanza. Kwa hiyo usikurupuke ukakimbia haraka haraka tu kwa sababu ulikuwa na uhitaji, jibu limekuja pap. Lazima usimame kama Joshua, pige mahesabu, pige pause kwanza, ulichungulie vizuri jibu limetoka wapi. Hii jibu limetoka upande huu au limetoka upande huu? Limetoka kwa Bwana au limetoka kwa shetani? Unaweza ukapokea majibu kutoka kwa shetani, unakuja hapa, amejibu maombi, amejibu maombi. Tunakuuliza nani? Nani aliyejibu? Ni huyu Mungu amejibu au umekurupuka ukabeba majibu ya shetani? Kuna majibu kule kwenye wanafunzi wanafahamu, kuna mitihani huwa inaitwa gaka. Ushawahi kusikia gaka? Gaka ni mtihani ambao unapewa ufanye kabla ya mtihani. Yaani kama mtihani ni kesho, wewe unapewa jana yake. Unasolve yale maswali. Ni mtihani wa wizi. Kwa hiyo unasolve, unasolve, unasolve. Ukifika kesho kwenye mtihani, tayari wewe majibu yote unayo. Sasa siku moja mwanafunzi kasoma, wazazi wake wamemsaidia. Kulikuwa na gaka linauzwa. Naomba bwana, kuna pepa inauzwa, kuna pepa inauzwa, faster faster. Fanya haraka, mwambie mama, mwambie mama. Mama akaenda, kweli kweli bei gani? Ya bei fulani, sasa bwana bei kubwa. Bwana mama fanya haraka, watu wanaotaka huu. Mama amenunua mtihani akamletea mwanae, na mwalimu amekaa pale usiku kucha, mtoto halali. Mama anahakikisha mwalimu anamsaidia kusolve yale maswali ili ikifika asubuhi tiki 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 tiki. Mpaka asubuhi mtoto anatoka na kalamu anasema, wow, wale wajinga wajinga wale ndio watakaokoma. Mimi nikifika pale na mwaga majibu, na mwaga majibu, na mwaga majibu, na mkabidhi msimamizi mtihani wake. Fika darasani kapewa mtihani. Anaangalia swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu, ana mpaka la 10, mpaka la ngapi? Akashinda kuvumilia, akarusha mkono. Bana, mbona sio wenyewe huu?
Huu mtihani sio wenyewe huu. Yule msimamizi akasogea akasema, umesemaje? Huu mtihani sio wenyewe. Kwa hiyo wenyewe ni upi? Kama usio wenyewe, mwenzetu wenyewe ni upi? Usio wenyewe huu. Usio wenyewe kabisa. Kijana akachanganyikiwa. Kwa sababu alipokea majibu ya shetani. Kumbe majibu ya Bwana yanakuja kesho. Yesu alijaribiwa wakati wa uhitaji.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.